Na sisi sio wale waoga. Niliuliza Speaker, ni sawa tutatoka kwa kamati na mumesema tutoke, lakini courtesy demands tutoe kisheria. Usitutoe asubuhi, usitumie nguvu. Hizi vitu ambazo mnafanya kupitia kifua, kupitia kuvuruga, because you are just able to get numbers, you want to get the deputy president out, you want to get his allies out of office. Hatukua tunalazimisha kukaa kwa hizo kamati, lakini courtesy demands tutoeni kisheria. Niandikie barua, accord me a hearing by the standing orders, bas. Na mimi sikuwa na shida. Hata hiyo kamati ilikuwa imenichokesha sana. Nimepewa ingine mzuri inaitwa broadcasting. Sasa broadcasting ni mimi nitakuwa nawapea habari, nawaambia SHA haifanyi ka? Nawaambia pia abduction Kitengela imekuwa mi. Imagine hiyo ndio kazi nimepewa kisheria. Sasa mimi na Gakuya ndio watu ya kutangaza vile dunia inaendelea.